Maelfu ya wanafunzi wanaotegemea ufadhili wa masomo kutoka kwa serikali za kaunti huenda wakasalia kwenye njiapanda kufuatia agizo la msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o kuwa hawataweza kupata fedha hizo kwa sasa. Kwa mujibu wa Nyakang'o, pesa hizo zitatolewa tu endapo kutakuwa na makubaliano na serikali kuu, kwani serikali za kaunti hazina majukumu katika shule za upili, vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi. Gatete Njoroge anatuanzishia taarifa zetu.
Na watoto wengi wanakuja.
Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, Gavana George Natembeya alifika kwa hafla ya kutoa vyeti vya kulipia wanafunzi wa shule za upili na vyuo vya kiufundi karo. Serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ikitenga shilingi milioni 110 kwa shughuli nzima. Hata hivyo, kuna shauku kuhusiana na kutolewa kwa fedha hizo na msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o. Hii ni baada ya agizo la Jumanne la kusitisha serikali za kaunti kutoa fedha za kufadhili masomo ya wanafunzi wa shule za msingi, shule za upili, vyuo vya kiufundi na vyuo vikuu bila ya makubaliano na serikali kuu. Kulingana naye, majukumu hayo ni ya serikali kuu na kwamba serikali za kaunti zinafaa kuwa na makubaliano kabla ya kupata fedha za kufadhili wanafunzi.
Tungependa kuambia ile control of budget kwamba hatufanyi hii kazi kwa sababu tunataka tu kutupa pesa, hapana. Leo hii kama tunasema kwamba tulipi karo ya wale watoto ambao wako day school saa hii, tuseme inakoma saa hii watoto 25,000 katika kaunti ya Trans Nzoia masomo yanakuishia hapo. Wewe jiulize, hawa watoto wakitoka shule kwamba waendelee na kusoma wataenda wapi?
Magavana walioshangazwa na uamuzi huo unaojiri katikati ya mwaka wa serikali wanasema watajadiliana na Nyakang'o kupata suluhu, wakisema jukumu la kutoa masomo ni kusaidia jamii na kuhakikisha usawa katika jamii.
Bila elimu mimi ningekuwa labda nachoma makaa huko nje. Kwa hivyo watu wasilete siasa kwa masuala ya elimu.
As we are speaking, in almost every county, there is an allocation for bursaries, which she approved in July. So, what is this that has suddenly come up after she has approved budgets, and she now requires that the Nyeri as a county sits with the national government?
Kamati inayosimamia ushirikiano kati ya serikali kuu na zile za kaunti imerai serikali za kaunti kufuata maagizo ya mdhibiti wa bajeti kuhakikisha wanafunzi hawataabiki kufuatia agizo hilo.
We urge counties to enter intergovernmental partnership agreements with the national government, as it has been the trend in other functions that have been transferred.
Kamati hiyo pia imependekeza kufanyika kwa mkutano wa kuwaleta washikadau wote katika sekta ya elimu kujadili swala hilo.
It's been signed, eh?
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Circulated that on the, that one is signed.